Asante sana, asante sana. Hapa hewani ni mimi Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, lakini siko peke yangu, niko na mchambuzi wa mambo Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya.
Ndio.
Karibu sana ndugu yangu.
Bwana Mwakilembe, mimi nikushukuru sana.
Ndiyo, na leo
Na
nilikuwa nasema leo taka tuangalie kidogo kuwa sasa hivi Putin ni lidude kumbe lililokuwa limelala bwana.
ndio. Kama nilivyokuambia mwanzo bwana Mwakilembe kwamba kumbe Urusi ni lidude likubwa.
Ehe,
Sasa hivi sio sasa hivi ninavyoongea na wewe Mwakilembe, tuna lidude likubwa alafu tuna lidubwana likubwa.
ndiyo.
Sasa yamekuwa yako mawili. Yamekuwa yako mawili. Urusi ni lidude likubwa, lakini yupo China ambao ni lidubwana likubwa.
Ehe,
Kwa hiyo kuna lidude na lidubwana. Kwa watu wafahamu kwamba tuna vitu viwili. Na Mwakilembe, kama nilivyokuambia mara ya kwanza ni kwamba vita vya Urusi na Ukraine ama Urusi kuvamia Ukraine
ndiyo. Mhm.
ameifumbua dunia, ameiamsha dunia. Kumbe dunia Mwakilembe ilikuwa imelala. Yaani dunia ilikuwa ipo usingizini, katika usingizi wa hovyo, usingizi wa ajabu ambao tulikuwa tufahamu, kwa sababu huku duniani huku sisi huku wengi wakina Mpoki Buyah na wakina Mwakilembe huku Afrika huku tulifikiri mambo yako vizuri tu, yaani tulikuwa tunafikiri mambo yako sawa, kwa sababu tumefichwa na vitu vingi sana na wanaoamua maisha ya Waafrika, wanaoamua maisha ya mataifa maskini ni wale mataifa makubwa yale.
Kweli. Mhm. Eh. Ehe. Eh.
Sasa huku tukawa tunajua mambo yako sawa, maisha yanaenda vizuri tu, tunasikia vijihabari habari vidogo vidogo, mambo si yako sawa tu, lakini kumbe mambo hayako sawa.
Mhm. Eh.
Yaani kumbe deep down on the ground kama unavyosemaga, yaani kwamba chini ya carpet mambo hayapo sawa Mwakilembe.
Eh. Eh. Sawa sawa.
Kumbe watu tumefubazwa akili. Yaani sio kufubazwa, tumefungwa tu akili, hatujui kinachoendelea huko ulimwenguni.
Mm. Mhm.
Kwani nani alikuwa anajua kwamba kuna uhaba wa chakula duniani? Yaani Mwakilembe, vita vya Urusi, Urusi kuvamia Ukraine, tumejua kwamba kumbe kuna uhaba wa chakula duniani.
Eh. Eh.
Kumbe dunia haina chakula cha kutosha bwana.
Kweli.
Kumbe ndio Mwakilembe.
Na tumeona shirika la CIA, FBI, lakini pamoja na M16 ya Uingereza wamemuonya Marekani kuwa asijaribu kuivamia China kwa sababu ataaibika. Hili likoje?
Kwa sababu China ya leo unayoiona Marekani nani Mwakilembe ni kwamba kilichoonekana kwamba mziki wa China utakuwa ni mara 20.
Mm. Yes. Ehe.
Itakuwa ni mara 20 ya mziki wa Urusi.
Na mhm.
Kwa kwamba China ni lidubwana likubwa, alafu Urusi ni lidude likubwa.
Mhm. Mm.
Kuna lidubwana alafu na lidude. Sasa kwa hiyo kumbuka juzi tu hapa China alipandisha ndege zaidi ya 30 za kivita. Mwakilembe, hebu angalia hiki kitu.
Eh.
Unajua hatujawahi kushuhudia katika historia.
Mhm.
China alipandisha ndege zaidi ya 30 katika anga la Taiwan.
Eh.
Ndege 30 za kivita. Zenye marubani 60 kwa ujumla.
Eh.
Kwa kila ndege marubani wawili wawili.
Ehe. Ndio.
Sasa China alipandisha ndege kwa wakati mmoja zaidi ya 60 kwenye anga la Taiwan.
Mhm. Mm.
Zikapita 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 hadi ndege zaidi ya 60 kwa wakati mmoja. Na hilo ni trailer tu, movie kamili bado. Ni movie kamili bado. Ile ilikuwa ni trailer tu kwamba hebu angalieni kwanza hili trick kipande kidogo tuone mnasemaje kwanza. Je, mko tayari? Hebu angalieni kidogo hapo afu tuone mnasemaje huko.
Umenikumbusha kitu fulani ambacho kimenichekesha.
Mwakilembe.
Ninakumbuka tulikuwa kwenye sherehe za uhuru wa Tanzania.
Ndio.
Kuna kipindi fulani kama tulijaribu kuingia kwenye conflict kidogo na Rwanda, alafu kwenye hizo sherehe mpaka rais wa Rwanda alikuwa amealikwa hapa, lakini madege yaliyopitishwa hapa nikasema hizi ni sherehe tu au kuna mtu anaonyeshwa kuwa inabidi akae kwa password.
Ilikuwa ni 2015 kipindi cha Dennis Mwamunyange.
Yes, wakati huo mtawala alikuwa ni Jakaya Mrisho Kikwete.
Ni mwishoni mwishoni kabisa Dennis Mwamunyange, afu rais alikuwa ni Jakaya Mrisho Kikwete yule mkwere yule.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Na hizo sherehe zilifanyika, hayo maadhimisho.
Eh.
Kwanza mkuu ilikuwa ni kwenye maadhimisho ya mashujaa
Haya mashujaa, yes, nilichanganya nikasema za uhuru.
ambayo yalifanyika kanda ya Ziwa kama sikosei ni Mwanza au Bukoba.
Ehe. Ehe.
Na nakumbuka siku hiyo kauli ya Dennis Mwamunyange alimwambia Kikwete ya kwamba mkuu, usijali, hii nchi iko salama.
Eh. Eh.
Nchi iko salama, yani kwamba mipaka yetu iko salama, hakuna tishio lolote lile linaloendelea.
Ehe. Ehe.
Na Dennis Mwamunyange alikuwa anatuma ujumbe kwa Paul Kagame Rwanda, kwamba acheze na wengine wote lakini sio Tanzania.
Eh. Ehe. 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 Ndio. Mm. Mm.
Yaani cheza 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 huko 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 pembeni huko, cheza cheza huko huko huko, lakini sio Tanzania, sisi sio watu wa kawaida.
Mhm. Eh.
Ulikuwa ni ujumbe, na midege ambayo ilipita zilikuwa ni jeti zile, jet fighter zilikuwa.
Eh. Eh.
Na zile jeti zilipita karibia nchi nzima, karibia kila mtu aliona.
Ni kweli hata huku Arusha tuliziona zikiwa zina
Zinaambamba katika anga, unaweka usalama sawa.
ehe. Mm.
Kwa hiyo hilo jambo limefanyika sasa huko nchini Taiwan kama wiki mbili zilizopita, kama midege zaidi sasa ile ni midege ya China ile.
Mm. Yes. Mhm.
Zile ni hatari zaidi. Umeona? Zilipita katika anga la Taiwan. Na ni kweli, na hiyo habari nayo kuambia Mwakilembe imetumwa, nimeona BBC ndio wameizungumzia, BBC wameizungumzia kwamba CIA na FBI na shirika la kijasusi la Uingereza MI5 au M15 na 16 wameionya kwamba Mchina ni hatari zaidi.
Mhm. Mm. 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 Eh. Eh.
Yaani kwamba Mchina sio tu hatari kwenye kivita.
Mhm.
Unajua Mwakilembe, hebu ikae sawa hii, watu wafahamu kwamba Mchina sio tu hatari vitani, kwa sababu katika mataifa ambayo ni hatari vitani yako China iko nafasi kama sio ya 4 ya 5.
Sawa. Mm.
Umeona kwa ubora. Tuna Marekani namba 1, tuna Urusi namba 2, alafu hivi tunapata China kwa ubora duniani kwa ubora na wanajeshi kubwa.
Eh.
Umeona? Sasa ifahamike kwamba mziki wa China nani anaujua?
Mhm.
Huu China na hivi ninavyoongea na wewe Mwakilembe, nimetoka kusoma taarifa kwenye vyanzo vyangu hivi ninavyoongea na wewe.
Eh. Ehe.
Umoja wa NATO, umoja wa kujihami wanapanga kufanya mazoezi ya kijeshi zaidi ya wajeshi 300,000 watafanyika Hispania mwezi huu hivi ninavyoongea.
Mm. Mhm.
Lakini taarifa mpya ambayo nataka nikupe Mwakilembe, na wafahamu watu wengine wana IBM huko na wafuasi wengine wote, ni kwamba Urusi, Irani na China wanapanga kufanya mazoezi makubwa ya kijeshi ambayo hajawahi kufanya duniani.
Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Na Mwakilembe, hivi ndio tutasema ni vita baridi, bado vita kamili.
Ah.
Watu wafahamu kwamba bado vita kamili. Na Mwakilembe, unajua haya mazoezi yanafanyika wapi?
Ehe.
Haya mazoezi ya kijeshi kati ya Urusi, Iran na China yanafanyika Venezuela.
Ah, ah. Kwa mtaalamu Hugo Chavez,
Kwa mtaalamu Hugo Chavez ambaye sasa hivi
lakini kwa sasa Nicolas Maduro.
yuko Nicolas Maduro, ambaye Marekani amehangaika wewe.
Ehe.
Marekani aliweka kambi Colombia,
Ndio.
Aliweka kambi Colombia kwa ajili ya kutaka chokochoko, lakini ameshindikana.
Mhm.
Mwaka 2018 ilitumwa moja ya ndege hatari.
Mm.
Hivi mkuu, unajua Urusi hajatumia ndege zake?
Unamaanisha nini? Labda mwana IBM aweze kujua hajatumiaje ndege zake, wakati tunaona muziki mkongoto unaoendelea hapo Ukraine sio wa kawaida.
Hapana, bado ndege hatari Urusi hajatumia bado, anatumia ile madege ya miaka 72 ya 80 yale. Ndege hatari za kisasa za Urusi hajatumia bado.
Mhm.
Ndege hatari duniani ya Urusi kwa mara ya kwanza ilionekana mwaka 2018.
Okay.
Sasa ilionekana wapi? Ilionekana Venezuela. Ndege unaitwa Tupolev _160.
Eh, eh.
Na huo ndege kwenye vita vya Ukraine umetumika wiki ya 4 tu. Mwezi wa 4, no, yes, mwezi wa 4.
Wanne. Mm.
Ndio ndege hiyo ilionekana imetumika kidogo kidogo, huo ndege huo.
Mm. Umesema ni aina gani?
Ndio ndege
Tupolev underscore 160. Ah, okay.
Tupolev _160. Umeona?
Okay.
Hiyo ndio ndege ya kwanza hatari kutengenezwa duniani.
Mm.
Na hiyo na Marekani ameiga ile ndege. Yaani Marekani alimuiga Mrusi, si ndio?
Eh.
Ndio akaja akaunda ndege ya B2.
Mhm.
B2 and B_2.
Popobawa hiyo.
Popobawa ile.
Mm.
Ile Marekani alikuja alitengeneza ile ndege kwa ajili ya kucompete ama kushindana na Urusi.
Mhm.
Lakini mpaka sasa hivi katika moja ya ndege hatari duniani Ipo ile pale. Na ni muda mrefu Mwakilembe.
Ndio.
Ni muda mrefu, sio ya jana wala ya juzi. Mimi na wewe hapo tulikuwa tujazaliwa kabisa hiyo ndege. Ni muda mrefu.
Ndio.
Miaka 70 huko. Sawa? Sasa Urusi hajatumia ndege zake. Hiyo ndege ilionekana wapi? Ilionekana Venezuela.
Venezuela.
Umeona 2018. Na anayo mengi sana mpaka sasa hivi. Sasa hoja yangu ni kwamba ni hivi, kwa nini CIA wamemuonya Marekani? Na wametoa angalizo kwamba umakini, yani umakini unahitajika. La sivyo tunalamba mchanga wote hapa. Kwa hiyo vita kamili bado. Haya ni mapicha picha. Haya ni mapicha picha Mwakilembe. Hili ni trailer. Hatuombei vita vitokee, lakini kwa sababu wameamua kumanganywana, wameamua kwa sababu Urusi ameibua mambo.
Kweli.
Tulikuwa tujui mambo mengi kwamba kumbe chini ya carpet watu walikuwa wamelala. Sasa Urusi kawaamsha watu, wewe amka, amkeni nyie. Kaamsha watu waamke, wakae mguu sawa, wakae standby kwamba kuna hawa manyang'au, kuna 1 2 3. Umeona? Nani alikuwa anajua leo kama China yuko serious kiasi hicho na Taiwan? Nani alikuwa anajua?
Hakuna.
Kwa sababu China alikuwa anaonya jamani, Marekani hivyo hicho kisiwa kiacheni bwana. Anaonya tu
Na labda swali kidogo hapo. Kihelehele cha Marekani kuingilia, yani kama hapo Urusi ameivamia Ukraine kwa sababu tu zinazojulikana, Marekani ameingilia. Akasikia kule China ana kile kisiwa cha Taiwan, Marekani kihelehele tena anaenda kuingilia.
Ndio.
Na tulikuwa nafuatilia taarifa fulani kwenye mji wa Odessa, kule kuna wa Ukraine wanaongea Kirusi ambao ni mwaka 2018 wale watu walichomwa moto kwa sababu tu wao wanaongea Kirusi, na serikali ya Ukraine iliwachoma moto kabisa hivi wale majamaa na kuwaua na kuwatesa.
Ndio. Ndio.
Kwa kama Putin anataka kurudisha ule uhuru wa watu wa kule nini kule Odessa. Lakini sasa naomba kujua wewe kama mchambuzi, kihelehele cha Marekani kuingilia ingilia vitu visivyomhusu ni nini hasa?
Marekani bwana Mwakilembe, ni kwamba Marekani ili aendelee kuishi, watu wafahamu pia wana IBM kwamba usalama wa Marekani uko nje ya Marekani.
Okay.
Usalama yaani Marekani ili endelee kuwepo pale alipo na endelee kuwa vile alivyo leo ni uko nje ya Marekani.
Sawa.
Marekani Mwakilembe asipotoka nje hayuko salama kabisa, hayuko salama kabisa, sababu ana maadui wengi wanamtafuta. Sasa Marekani huwa hapendaji sana watu wamfuate kule Marekani, anawafuata yeye maadui zake.
Kwa hiyo unataka kuniambia
Na kingine Mwakilembe, utajiri wa Marekani ni uwizi ambao amekuwa akiufanya nje ya Marekani.
kwa
Kwa hiyo Marekani anakuwa anajihami mapema. Anajihami mapema. Na pia kingine, issue ya Taiwan Mwakilembe ni issue ambayo ni mtambuka sana. Kwa nini nasema ni mtambuka? Kwa sababu Taiwan kile kisiwa, unajua China ilitawaliwa na Uingereza kwa kipindi cha miaka 100.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa kipindi anaingia huyu mtata huyu ambaye China wanamwabudu kama Mungu. Mwakilembe, unajua Mao Zedong kule anaabudiwa kama Mungu kule, ni Mungu wao yule.
Ndio.
Kwa sababu communist au communism hawaamini katika mambo ya Mungu.
Kweli.
Wao ni maatheisti. Mwakilembe, nikwambie kitu kimoja. Unajua China ndio nchi ambayo inaongoza kuwa na watu wengi ambao hawaamini kama mambo katika Mungu. Sio, umeelewa?
Ndio.
Sasa nirudi kwenye hoja yangu ya msingi. Kipindi Mao Zedong anaingia madarakani kwa njia ya mapinduzi, alikuwepo kibaraka mmoja pale. Unajua vibaraka huwa waishi Mwakilembe. Vibaraka hawajaanza leo.
Kweli.
Vibaraka wametoka za vibaraka wapongo miaka na miaka. Umeona? Alikuwepo kibaraka pale wa Uingereza, aliitwa Chiang Kai-shek. Chiang Kai-shek alikuwa ni kibaraka wa Uingereza. Kwa lugha nyepesi huwa tunaita comprador bourgeoisie. Ma comprador bourgeoisie ni viongozi ambao wapo kwa ajili ya maslahi ya mataifa makubwa, sio kwa ajili ya wananchi wao. Sasa kipindi anapambana pale Mao Zedong na Chiang Kai-shek, kibaraka wa Manyang'au akafanikiwa kumuondoa madarakani, sawa eh? Sawa Mwakilembe.
Ndio.
Na Chiang Kai-shek akawa hana chaguo lingine, ikabidi avuke bahari akakimbilia kwenye kisiwa cha Taiwani.
Sawa sawa.
Kwa sababu ya Mao Zedong alikuwa ameshapigana vita vingi muda mrefu, amechoka, hana nguvu tena ya kuendelea na vita, ameshafanya ukombozi, akaingia mkataba na Uingereza. Sasa akaingia mkataba na Uingereza kwamba kile kisiwa cha Taiwan pamoja na Hong Kong, sio?
Ndio.
Itakuwa ni sehemu ya China, lakini wanaojitawala wao wenyewe, yani kuwa na mamlaka ni sehemu ya China, lakini wanajitawala wenyewe, ila ni sehemu ya nini? Ya China.
Aha.
Sio, umeelewa?
Aha.